Muungano wa wachapishaji vitabu nchini wameirai serikali kuondoa ada ya asilimia 16 inayotozwa kwa vitabu, wakisema hali hii imesababisha kuzorota kwa biashara yao, kwani Wakenya wengi wameacha kununua vitabu kutokana na hali ngumu ya maisha. Wakizungumza walipozindua wiki ya maonyesho ya vitabu yatakayofanyika kati ya tarehe 27 mwezi huu na tarehe 1 mwezi Oktoba, muungano huo umeongeza kuwa wamejiandaa kuchapisha vitabu vya wanafunzi wa gredi ya 8 ambavyo vitakuwa tayari ifikapo mwezi Disemba. Katika hafla hiyo, waandishi watapata fursa ya kuuza haki ya vitabu vyao ili kupata fursa ya kusambaza vitabu vyao kote duniani.
Which only serves to increase the price of the book to the end user. This makes the book rather unaffordable to the common mwananchi, the hustler, if I may. And we therefore call upon the government to scrap VAT on books as a way of making knowledge affordable to all, hence promote lifelong learning and grow the knowledge economy.
For the first time ever, this year, together with KPA and the African Publishers Network, and with friends and colleagues on the continent and from outside, we will build a rights market together, Pamoja. This rights market will open up opportunities for African authors, African publishers, and for the continent.